Share, kusubscribe na comment hapo yani. Leo ni dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, yani huku mnyama huku mwananchi. Je, nani leo ambaye atatoka kombo? Nani leo ambaye atatoka anafuta machozi kwa leso? Haha. Leo tuko na mashabiki kindakindaki kabisa, mashabiki wa Simba na Yanga. Huku na mashabiki wa Yanga, huku na mashabiki wa Simba. Wana mengi ya kusema kuhusiana na timu zao, wana mengi ya kusema kuhusiana na kupanga kikosi chao. Tukianza upande wa pili kwa mzee hapa, mambo vipi?
Poa.
Unazungumziaje ni timu yako ya Yanga leo?
Timu yangu ipo vizuri sana. Yaani leo sina shida kabisa yani leo. Yaani leo sisi magoli mengi tu. Nyeshe mvua sinyeshe magoli mengi tu.
Wanasemaga kwamba hali ya hewa ikichafuka Yanga anafungwa.
Hamna hicho kitu. Siku ile goli 5 wachezea Simba 5-1 waleta mvua lakini wakachezea 5. Lakini nataka leo walete mvua wachezee 7. Walete mvua wachezee 7.
Shabiki wa Simba unazungumziaje?
Unajua siku zote watu wanaongea wanaojisikia wao. Lakini mimi naweza sema kweli nimekuwa mteja wa Yanga, lakini nasema kwa hii leo tunaondoa uteja. Yaani kiuhalisia tunaufuta uteja kwa Yanga. Yaani atake asitake, ni kwamba uteja leo basi. Iwe isiwe. Leo tumewaletea manyunyu manyunyu kidogo kuwaonyeshea kwamba tunapenya penya. Ni kwamba tushamaliza sisi.
Mzee, unamsikia anachosema huyu?
Mdomo mali yake. Na mdomo hauna dhati. Lakini tusubiri saa 11 ataona. Mwanangu timu ilivyokuwa nzuri.
Kikosi chako leo unaotea kinaweza Gamondi akaja kwa mfumo upi?
Mfumo wake ni mwachie yeye kama yeye atajua mfumo wake ataupangaje, lakini mimi Gamondi namwamini vibaya mno. Yaani Gamondi mimi namwamini vibaya mno.
Na wewe je?
Nafikiri ushamuelewa huyu kocha wetu machachari. Huyu kocha anatisha unajua eh? Yani kwamba mfumo wake kwanza hesabu yake mimi naielewaga. Anamsoma mpinzani anafanya hesabu gani, alafu akianzisha hesabu yake yani ni ile vuu. Au sio bana? Maisha tulia.
Lakini amuogopi?
Atuogope kwa lini?
Amuogopi?
Sisi nimemwambia tunasubiri muda Mungu atujalie salama yani pale Diarra pale kila michomo ile kwa inakuja pale mwanangu Diarra ruka nayo. Kila michomo ile kuja mwanangu hapo Diarra ruka. Na mweke yule kipa yule Kamara yule.
Mdaka mishale.
Mdaka mishale yule. Yani leo Aziz Ki.
Yule
Aziz Ki Pacome. Na tumwambia Chama mambo na mashara yako ule udugu wa zamani uache Chama. Mwanangu ukitaka kumpiga nani usimwangalie usoni, wakandamizi hao. Wewe umekuja Tanzania kuja kufanya kazi hapa. Wewe sio Mtanzania, huna Simba wala Yanga. Wewe timu yako ndio maisha yako. Yaani kule Simba sio kama unapata mpira karibu wa goli, unaanza mimi timu yangu ya zamani nilikuwa napoteza, hatutaki. Wakandamize.
Wana shabiki wa Yanga ameranuka kweli yani. Ameranuka kibaga baga yani, anasema leo ang'oke mtu. Mtani unazungumziaje? Yani Yanga kacharuka. Yani anasema yani leo kama mara mwisho mlipigwa moja zinarudi tena 5.
Nafikiri saa 11, tuseme saa 1. Saa 1 tutapeana majibu. Ila kiuhalisia nasema nishakuwa mteja wa Yanga kwa miaka hii miwili mitatu, au sio? Nasema uteja basi.
Basi.
Yaani uteja basi.
Shabiki wa Simba anakuambia kwamba uteja basi. Amechoka kuburuzwa na Yanga, amechoka kuwa mtumwa wa Yanga. Basi tutarudi tena baada ya matokeo, tutakutana tena kesho asubuhi.
Poa, tutakutana tena, Mungu atujalie salama, tutakutana. Na mwenyewe atakubali huyo. Mwanangu muziki sio poa.
Tutajua nani wa kumfuta machozi.
Huyo anachukulia mazoea. Sasa mimi mazoea basi. Sitaki mazoea. Yaani leo naweka heshima ya mnyama. Yaani leo naweka heshima ya mnyama.
Ulikuwa nami Angel Mtani Mgoza kutoka Sipinge bwana, tukutane Taifa. Tutakuwa live pale kabisa kwa ajili ya kuangalia dabi ya Kariakoo. Nani atalia, nani atacheka? Bye bye.
Angalia Ego TV, subscribe, comment, like.